I go by the name DR7, Daudi Arakilo ndo jina la kwenye ID, Talented Boy. Bwana, hii ni Mpaka Home na leo niko pande fulani hivi za Mwananyamala. Tumemubukia msanii fulani vya Bongo Movie anaitwa Duma.
Umalaya unazilisha ulijali wangu.
Sitaki kusikia hiyo habari.
Kwa nini lakini?
Leo tumemuibukia, yani tunaenda kumshtukiza, sio? Tufuatane. Leo hakuna kugonga, hakuna kupiga simu, hakuna kufanya nini, tunamuibukia yani. Naona kuna ndinga zimepaki hapa nini, kuna pikipiki. Sasa sijajua ndinga yake ni ipi hapa. Nimeacha mlango wazi. Oh, yo, oh, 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 oh. Yeah. Kuna ndinga si hapa, si hapa. Hatari. Yes, as I told you, hatupigi simu, hatugongi, tunamuibukia. Yes. Yani yote humu ni ndani, lakini da mbali kinoma mzee. Oi, wanangu, jamaa anakaa humu ndani, sio? Kwa tumefika za tuju kwamba tunamuibukia, tukaone temi hapa anafanya mishi gani, sio?
Oi.
Oi, mzee vipi?
Vipi tena, mbona sielewi?
Bwana, ugeni wako mzee.
Umetokea? Vipi wazee?
Shwari.
Inakuwaje? Kuna ma surprise.
Kama kawa. Bwana, leo nimesema sikupigii simu, sikugongei bali nakuibukia. Bwana mtazamaji wa Global TV, as I told you leo bwana, leo tupo na Duma kwenye Mpaka Home. Tumembukia kama hivi maskani nini? Tuone mida kama hii huwa anafanya nini? Mzee, studio ipo home.
Hapa tunafanya kazi ndogo ndogo tu ambazo tukimaliza tumeshindwa kufanya studio, tunaendelea nazo kufanya hapa home.
Aha, kwa hiyo ina maana hii ni home studio, sio? Bwana, hii ni home studio. Jamaa yani maisha yake ki movie movie. Yani nyumbani masuala yake yote ki movie movie, as you see hapa kazi inalenda hapa. Inakuwaje mzee?
Bana, mshukuru Mungu sana.
Mambo anasemaje?
So far niko poa.
Kwa hiyo kazi imeshindikana studio, umeamua kuja kuzimalizia hapa.
No, kuna sometime unaweza kuwa na mood tofauti, labda ukifanya na watu wengi unakuwa kila ikae sawa, lakini pia kuna vijana ambao wana edit na kufanya kazi zingine, lakini usiku unapata time wanapitia ya zile kazi nzima za siku. So hii ndio time yangu, napenda sana kuwa peke yangu kama hivi. So mlivyonivamia kasema watu wametoka wapi? Na nahisi gate si mmefunguliwa nani huko chini huko, au gate mmekuta iko wazi?
Hiyo siri yetu unajua. Tukajua time hapa labda unajua tumevamia, tukajua labda time hapa labda tutakuwa na baby mama nini.
Bwana, baby amesafiri kidogo, ipo Nairobi, lakini very soon anarudi. Na uzuri najua tupo kwenye wiki gani, tunaelekea kwenye uzinduzi wa filamu hizi, kwa niko very busy. So na kama hii ina export hapo, kuna zingine nafanyia kwenye laptop, kwa hiyo I'm very busy anytime. Yeah.
Okay. Hizi movie ndo ule usaili wako ule watu uliowachukua ndo hii usaili movie ndo hizi, si ndio? Ndo zimekamilika. Kwa hiyo lini sasa ndo uzinduzi unakuwa?
Movie mpaka sasa zimekamilika mbili, na tulifanya movie mbili Kisarawe, na filamu hizi zinakwenda kuzinduliwa tarehe 28 mwezi huu wa 9 pale Mlimani City.
I said poa sana. Bana, mimi naona kama tutoke tukae hivi naweza tukawa comfortable. Maana hapa tupo ofisini, yani hii ni ofisi ya home.
Hapa ni home na office vile vile.
As
Yo, so kuwa na amani.
tuchill huku basi. Maana hapa unaona ofisini unajikuta unajibu unabonyeza vitu ambavyo
Yeah, I know.
yeah.
Sana mara pamoja imekuwa surprise, lakini yeah, iko poa.
Si unajua tena.
Karibu kaa kote hapo, kaa kote, kuwa na amani.
Mimi nataka nikae huku hivi.
Ndio.
Fresh.
Sana.
Yaani kweli hapa kweli ni home studio. As you can see mawawa ma earphone manini.
Sasa tuvumiliane tu.
Okay. Mzee, umetoka kufanya filamu mbili, umeniambia ni filamu mbili na tarehe 28 24 umesema.
28 tunazindua.
28 ndio kuzizindua. Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo? Kwa sababu unafahamu ulisaili, ulisema wasanii utawachukua ni wasanii wapya. Ni wapi ambao hujawahi kufanya nao kazi? Changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika kufanya kazi na watu wapya ambao wengi wao wengine walikopo hawajapitia, yani hawana experience na uchezaji wa movie. For the first time wamecheza movie hiyo. Changamoto zipi umekutana nazo?
Changamoto ilikuwa kubwa kuanzia kuwatafuta, na unajua tunawapa watu muda mchache kwenye audition, lakini kama mtu ana kipaji, unajua ana kipaji lakini ana mapungufu haya na haya. Kwa mnapomchukua mtu nataka ujue uwe na mapungufu gani. Unaelewa vizuri? Kwa baada ya kuwachukua, target yetu ilikuwa ni wasanii 70, lakini mwisho wa siku tukapata wasanii 140.
Ni matarajio gani ambayo upo nayo juu ya hizi kazi? Kwa sababu as we know kwamba ni wasanii wapya na hawajawahi kuonekana, na ndio kwanza umewapa nafasi kwenye filamu zako hizi mbili mpya. Unazitazamia wapi filamu zako? Kwa sababu zimechezwa na watu ambao ni wapya kwenye game.
Cha kwanza, kuna maneno ya Kiswahili yanasema, ukikaa na uwaridi lazima utanukia. So nilichofanya, kila filamu nimeweka star moja. Kwa filamu zote mbili kuna mastaa wawili tofauti. Filamu ya Kilio amecheza Barafu, Suleiman Barafu, na filamu ya pili ya Baba amecheza Niva Super Mario. Lakini mimi sijacheza, nilikuwa behind of camera, nika direct.
Yaani umoja hujacheza hata kidogo?
Sini moja sijacheza.
Kwa nini sasa?
Nilitaka kuonyesha tofauti kwenye kile ambacho mimi nakiamini, lakini unapotaka kuleta revolution kwenye chochote ambacho unataka kukifanya, nataka kuonyesha kwa mfano na kwa vitendo zaidi.
Okay, nikuulize kitu kimoja mzee. Hivi kwenye filamu kinachouza ni kitu gani? Kwa sababu kuna wasanii zamani walikuwa not wasanii, waandaaji wa kazi walikuwa wakilalamika kwamba wakipeleka kazi zao kwa ma distributors wanaulizwa swali moja, amecheza nani? Ina maana kwamba amecheza nani kwa maana moja, amecheza star gani? Yaani kuna mtu gani maarufu amecheza humo ndani? Sasa nataka niulize kitu kimoja, kinachouza kazi ni mtu maarufu ule mchezesha mle ndani ama ni ubora wa kazi?
Kikubwa zaidi, unajua kila msambazaji anakuwa na target yake, lakini kiuhalisia na ukweli kwa unapomtaja mtu fulani au unapoonekana kwenye cover kwa marketing yetu Tanzania, msanii ndio anauza kazi. Simeelewa? Lakini pia kazi kama itakuwa nzuri, itakuwa nzuri, itaanza kupenda taratibu, ndio itakuja kufikia malengo. Lakini ukiwa na msanii mkubwa ni inaenda speed zaidi. Ndio maana hata mimi sikutaka kuweka wale wakawa wasanii wachanga wote. Tutaka wasanii wachanga na wasanii wakubwa. Lakini pia hii ipo dunia nzima. Yaani hauwezi kuwa movie wakawa wasanii wote wachanga. Lazima apatikane mtu mkubwa kidogo ambaye atawapa experience na watajifunza vitu kutoka kwao.
Kwa upande wako naona ni favorite kwa hapa kwetu Tanzania.
Kwa Tanzania kiukweli sina msanii favorite, ila nina kazi ambazo nikiangalia najifunza, nafurahia kuangalia, yani sichoki na ninazo hata CD zake. Umalaya unazilisha ulijali wangu.
Sitaki kusikia hiyo habari.
Kwa nini lakini?
Usisahau kuvaa.
Kwa upande wako wewe unadhani pengo la Kanumba, unavyosema pengo la Kanumba mpaka sasa hivi bado halijazibika kwenye ulimwengu wa filamu za Kitanzania, ni sahihi kusema kitu kama hicho?
Mimi mara nyingi sipendi kulizungumzia hilo kwa sababu huyo ni mtu mkubwa sana, lakini pia wale ambao wanapenda kuzungumzia hayo ndio wangeulizwa wangejibu sahihi. Mimi nadhani nitakosa jibu kwa sababu hata kipindi yupo na mpaka anaondoka mimi nilikuwa sijulikani, si ndio? Kwa hiyo mimi kuja kujulikana kipindi mheshimiwa hayupo.
Umeshawahi kuuza nje, amini kuuza zile DVD na sasa hivi kuuza kwenye application, unadhani utofauti upo wapi na wapi panakulipa zaidi?
Kote kunalipa the way kazi yako umeitengeneza vipi, lakini pia ume bargain vipi na mnunuzi. Lakini pia application imeongeza soko. Imeongeza soko, lakini imeongezeka njia sisi mashabiki zetu kutupata kiurahisi zaidi. Sasa hivi filamu yetu ikikaa kwenye application, mtu alikuwa Marekani, alikuwa Uingereza na anapata urahisi wa kutuona. Tofauti na vile zamani DVD mpaka ije kumfikia mtu. Ni ndugu yangu, mtumie iende kampuni hii, kampuni hii, mizigo, vifurushi mpaka ifikie na kwa.
Je, huyu shemeji yetu wa sasa hivi naye ni msanii ama Anajishughulisha na issue gani?
No, yeye ni mtu ambaye anasoma, lakini pia hapendi mambo ya mitandao kabisa. Na hauwezi kukuta nimepost kwenye mitandao hata siku moja.
Wewe hatujawahi kukuona umempost hivi, ni kwa nini sasa mahusiano yako yanakuwa ya siri sana? Kwa nini?
Kwa sababu hajakuwa official, kwa sababu mimi naamini official ni ile mmemvisha mtu pete, mnaelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo tukifika kwenye pete tutaweka official, kila mtu ataona.
Na hiyo hatua ni lini sasa tutarajie ndoa nini na vitu kama hivyo?
Ya sasa hivi anasoma, akimaliza kusoma tutajua hatua gani ambayo inafuata.
Okay. Bana, mimi nikiangalia hapa nakuta mito imezagaa nini, mawaya waya, manini, da mzee, mabegi
Nakuta mito imezagaa waya waya, mabegi, yani hapa
Mtazamaji wa Global TV umeona, yani ni home studio. Mzee, yani hapa mimi
tutaka kufanya nini? Tutaka kutesti sijui nini.
yes, au kutukiangalia unaweza kuangalia TV, angalia Wahindi. Mzee, labda yani ukiachana na movie za kibongo ambazo unatengeneza wewe, movie za nje ni movie gani ambazo unapenda kuziangalia? Kwa sababu kuna movie tofauti tofauti, na naona hapa umewasha tu kitu cha India.
Kitu ambacho napenda sana kuangalia Wahindi. Sababu ukiangalia Wahindi hata kama stress utacheka. Yaani unajua ushaona mimi napenda Wahindi, wa China kwa sababu wanakuongopea huku una enjoy. Ya unajua sasa mimi naongopea lakini una enjoy. So maisha ni magumu sana. Unatumia muda mwingi kufikiria, kuandaa kazi zako, lakini unapotaka kurelax, ukiangalia Wahindi au Wachina lazima ucheke. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akwambia hakuna watu ambao wapumbavu kama Wachina. Wachina wanaanza kuwa wanapigana, wanapigana, unaangalia filamu watu wanapigana. Ukiuliza kisa nini, kisa ni nini, unakuta wagombania kijiko. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo unafurahia ukiangalia, lakini ni watu ambao ukiangalia unaweza kupata kitu fulani kama mtengeneza sinema, yeah.
Okay, sure. Umekuwa ni mwandishi na ni mtunzi wa moja ya kazi zako nyingi. Hivi kwa kuangalia hizi movie za wenzetu za nje, huwa hauibagi, unasema kuiba sio kukopi vitu kwenye movie zao na kuhamishia kwetu, kwa sababu kuna baadhi ya movie nisha kuziona zamani na mimi nilikuwa ni mtazamaji sana wa movie za Kihindi, nakuta nikiangalia hichi kitu si nimekiona kwenye movie fulani hivi, kachezaje, kacheza fulani hivi. Wewe kwa upande wako huwa una tabia ya kukopi vitu kutoka kwenye movie za Kihindi na kuhamishia kwako?
Kukopi sio kweli, ila napenda kujifunza baadhi ya vitu wenzetu wafanya vipi, lakini kikubwa nachoangalia wenzetu wamegrow kwenye upande wa culture, yani wenzetu tamaduni zao zimekuwa na nguvu na wamezipa thamani kubwa sana. So nikiangalia wanani inspire kupenda nchi yangu, kuitumikia nchi yangu. Ndio maana hata ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenisukuma ni hivi kuangalia sinema za watu Nigeria, Ghana, Amerika na hasa India. Kikubwa zaidi wenzetu wanaamini kwenye kukua kwa industry ya filamu au industry yoyote, lazima kuwe na watu wapya ambao wanakuja na mawazo tofauti, watawapa challenge na changamoto waliokuwepo ili wote wakue. Yes.
Duma, sanaa ya uigizaji imekuwa ni taaluma kwa sasa. Nikizungumzia taaluma, sawa ni kipaji, mtu anakuwa na kipaji, lakini ni taaluma means kwamba mtu anaenda kusomea, kwamba mtu anaenda chuo, ana graduate, anapata degree, anapata masters na vitu vyote, yani kwa ajili ya kutengenezaji wa filamu. Mfano mzuri hapa East Africa tuna yule Lupita Nyong'o. Amesoma yule kule nchini Marekani na anapata. Kwa upande wako wewe, najua mpaka sasa hivi ni kipaji ambacho unakitumia. Una mpango gani labda wa kwenda kuongeza taaluma ama kwenda kusomea hicho kitu ambacho unakifanya sasa hivi, nikimaanisha filamu?
Nipo kwenye mikakati lakini bado haijakuwa rasmi. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kukutana na watengenezaji wa Siri ya Mtungi, tulipewa darasa pale, tukutana na walimu wakubwa tu, lakini pia tukafanya kazi na madirector, ma DOP kutoka Hollywood, kina Ron Garcia, kina Tarib. So nimepata vitu vingi sana kutoka kwao, lakini pia wanakufundisha njia na vitabu, unakutana vitu vingi, unapata muda wa kusoma zaidi na kujua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa baada ya kukutana nao na tofauti na zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa kwa sasa kwangu, naona kabisa nina jicho la tatu. Tofauti na zamani nilikuwa na macho mawili tu kuangalia hapa, lakini napoangalia sinema sasa hivi naangalia kila kitu pale nakiangalia.
Okay. Umezungumza jicho la tatu na mimi bwana, jicho langu la tatu limeona kabati kule. Yes, jicho langu la tatu limeona kabati, na kabati hili bwana Mimi nikiangalia unaona kuna vitabu, kuna nini, ndo sehemu unahifadhi script ama inakuwaje mzee?
Script baada ya kumaliza kutengenezwa au kabla ya kumalizwa zinawekwa hapo.
Oh yeah.
Unajua sasa unakuwa na idea, unatengeneza idea, script inaandikwa, unahifadhi hapo, then ukipata movie siku angalia mshadude.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Global TV, ukiangalia ukutani unakuta picha kali nini. Huu ndo bi mkubwa. Huu ndo bi mkubwa sio?
Yes,
Yes, huu ndo bi mkubwa. Da, see. TV kali nini? Bwana wasanii bwana noma sana. Unajua wasanii wanapenda vitu vizuri mzee. Wasanii mnapenda vitu vizuri sana. Bonge la flat kevi. Hatari sana kitu cha Samsung. Bwana mzee, hii imekukosi kama bei gani hivi? Mamilioni mangapi hivi?
Mimi mambo ya kusemaga furniture zangu nimenunua shilingi ngapi semaga. Unakuta mwenyewe unasema hela nyingi, kumbe watu wakuchora tu, watu wa midude mikubwa kwa wamekaa tu.
Yeah, hatari.
So haina haja kuambia, haina haja kuambia.
Tuambia wewe kwa kuona unaomiliki ni kiasi gani?
Kama unahitaji tena dukani utakutana nayo. Sio vizuri kujielezea sana.
Au sio? Bana, haina noma. Mtazamaji wa Global TV, as I told you, leo tupo na Duma, tumemuibukia maskani kwake, nyumbani kwake anapoishi, na haya ndo maisha yake anapoishi Duma. Yeye anatukwambia sio mtu wa kufeki, sio?
Yeah, mimi nipo real every day. Yeah. Mimi so fake.
So wale wanaishi maisha ya kufeki, kwamba maisha ya mtandaoni, maisha ya movie, wanataka kuishi maisha ya movie wakati sio maisha yao halisi.
Mimi huko sipo huko. Huko nimeshamaliza. Yeah. So mimi niko real, spend maisha ya kufake fake, sababu siamini kwenda kufake. Naamini mtu mara nyingi wanaofake huwa wa speed yao sio ndefu au safari yao inakuwa fupi siku zote. So mimi niko very real.
Okay. Daudi, neno moja ama mawili kwa fans wako ambao wanakutazama time hapa hii kupitia Global TV. Una kipi cha kuambia ama una nini cha kuambia?
Cha kwanza ni mshukuru Mungu, lakini pia nashukuru mashabiki ambao wananiweka mimi hapa nikofikia, nilipotoka na nilipo. Kuna tofauti mkubwa sana. Kama nilikuwa napewa support na watu, lakini leo nimeweza kusupport wasanii 140, sio kitu kidogo. Naamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu amenipa, lakini pia support yao na the way wanavyonisupport, na mimi napata nguvu kila siku ya kuandaa vitu vipya. Kama sasa hivi silali kwa ajili yao mashabiki zangu, kwa mimi naambia nawapenda sana na wasichoke kunisupport. Lakini vile vile niwakaribishe tarehe 28 pale Mlimani City. Tiketi very soon zitatangazwa inapatikana wapi. End of the day tutakuja kuenjoy kwa pamoja.
Okay. Bwana mtazamaji wa Global TV, ilikuwa ni good time pamoja na Duma, tumeweza kuenjoy, tumeweza kupiga story, tumeweza kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Mimi naitwa DR7, Daudi Arakilo ndo jina la kwenye ID, nyuma ya kamera Boy Perfect unaweza kumuita hivyo. Duma, mimi nadhani kwamba design kama tukuache hivi kwa sababu nimeona pale shughuli zinaendelea, sio? Hamna kulala, sio? Naona kama tukuache hivi uendelee na mitikasi mingine, shughuli ziende, ukamilishe movie tarehe 28 watu waweze kuja kuona. Mimi nikutukuache mwanangu, kavipi?
Karibu sana, karibu sana.
Bwana hapo tutoe, maana yake usiku huu hapa. Huu usiku tumeingia sawa, lakini kutoka lazima tutoke na mwenyeji. Unaweza kuuliza nyie mmekuja kimya kimya, mnaondoka kimya kimya, inakuwaje hapa?
Bana, karibu sana bana.
Au sio? Bana mtazamaji, usione viatu vingi, vyote ni vya kwake. Unaweza kuuliza mbona viatu vingi afu ndani mtu yuko peke yake, vyote vya kwake hivi.
Bana, karibuni sana. Wewe dogo, hebu nenda kalale bwana. Sikia, kama uwezi nipe pesa yangu, chukua vitu vyako, toka navyo nje.
Wewe hivi vyombo ni halali mtu wangu. Sasa magumashi Duma, mbona hivi?
Sawa, mimi sijakuagiza, shobo zako tu umefanya hata mzigo hapa. Kama hutaki nipe pesa yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, TV PC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited. Tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.